Sasa wewe nikumalize.
Nini saizi asubuhi asubuhi?
Nataka nitoke hapa. Ila leo usifanye kama jana. Yaani naiona kabisa ukifanya kama jana mtu hapa hapungui mtu. Wewe sio mafuta yale basi. Mtu hapungui kabisa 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 kabisa. Nakwambia usicheke.
Basi nakupikia na nazi.
Ai, bora nazi. Bora nazi.
Basi nakupikia na nazi.
Bora ufanye nazi. Lakini sasa hata nazi yenyewe sasa sio samaki nazi, wali nazi. Inachosha. Sema nakuaga pambe.
Baby, kwani hujanilipia kingamuzi?
Nimelipa.
Sasa mbona nimewasha sijaona chochote, ndio maana nikatoka nikafagia.
Uwezi. Yaani wewe connect pale uwezi, hiyo ndio changamoto. Alafu kitu usichokijua unatakiwa uwe unauliza, yaani kwamba hapa hii kwa changamoto watu wanafanyaje?
Eh,
Kuna siku utakuja kufedheheka wewe.
kwa hiyo kila siku nauliza.
Ah, unatakiwa uulize, yaani kitu kama hujui uliza. Ndio watu wanavyoishi hivyo. Wewe unafikiri utajua kila kitu wewe Google?
Haya.
Alafu sio ushamba. Yaani usio ushamba hata mara moja, na usijishtukie. Kitu chochote usichokijua uliza, kitu usichokijua jifunze.
Afu mume wangu nishakwambia ile shati limepauka usipende kulivaa lakini unalipenda kama nini?
Ah, sendi mbali, sendi mbali.
Unaenda wapi?
Naenda tu pale ofisi ya kata, kuna vikaratasi karatasi vyao tu pale natakiwa ni visaini ili nione.
Usisahau zawadi.
Sawa, hilo jukumu langu, kwa nini nisahau? Kuna vitu vingi vya kusahau, zawadi sijui nini nini, vitu vyovyote vya kufanya ufurahi lazima nikuletee.
Hey,
Sasa
baby. Ah, yaani nayo hatujamaliza unakimbia.
wewe ukiongea umalizage. Haya, ongea mama, ongea.
Ukija jioni ukinikosa, naenda kwenye sherehe hapo kwa Aisha. Nini tena?
Hebu rudia tena nini?
Jioni ukija ukinikosa niko kwenye sherehe hapo kwa Aisha.
Yaani sherehe ina umuhimu gani? Au sherehe yani sherehe ya nani?
Baby, si unajua yule ni ndugu yangu, binamu yangu yule jamani. Si unajua lakini.
Wewe na Aisha mna udugu kutokea lini?
Eh.
Na udugu wenu umetokea wapi wewe na Aisha?
Binamu yangu ana 40 ya mwanae anamtoa mwanae nje. Kwa hiyo natakiwa niende.
Aisha.
Mm.
Sababu Aisha si ndio mumeo.
Eh, mume wangu ushaanza. Yaani wewe una wivu wewe. Ah,
Ah, kumbe mtu kujua taarifa za mkewe ni wivu.
hamna baby, sinaenda tu kwenye sherehe kiambao kwenye saa 5 saa 6 nitakuwa nimerudi
Saa 5 saa 6 urudi wapi?
nyumbani.
Siku.
Eh,
Wewe mke wa nani?
wa kwako.
Kwa mke wa mtu unaenda kwenye shughuli unarudi saa 5 saa 6 na unasema kabisa uko comfortable.
Sasa mume wangu sina kuaga. Sasa nisipokuaga wewe nitamwambia nani?
Hapo unaniaga unanipa taarifa. Mtoto alizaliwa leo 40 kafika leo na leo anafanyia shughuli, si ndio?
Hamna.
Na maana taarifa wewe unayo muda mrefu.
Alizaliwa leo ndo anatimiza 40 leo.
Si ndio? Taarifa unayo muda mrefu. Umekata sare. Na unataka muende leo. Haya basi hapa leo atoki mtu, sawa?
Ah.
Mimi nikiwa naenda hivi nikirudi nikute. Sasa unavobenua benua hivi mabega unamaanisha nini? Haya basi sawa, mimi nakienda hivi nikirudi hapa nisipokukuta basi ujue hapa nisikukute tena.
Ah.
Sasa unataka jema lipi?
Sasa mimi
Nimekwambia usiende upumzike utaki, basi ukienda usirudi utaki, unataka lipi sasa? Hebu wewe chagua moja, nielekeze unavyotaka wewe.
sasa mume wangu naondoka saa 12 narudi saa 6.
Saa 12 unatoka kwenye nyumba ipi?
Si hapa saa 6.
Alafu unarudi saa ngapi? Kwenye nyumba ipi? Nyumba hii hatoki mtu, kama mke wangu uko humu ndani hatoki huo muda. Na sio huo muda, yani leo hatoki mtu. Ila kama wewe ni mke wa mtu mwingine toka. Mimi siwezi kukuzuia wakati mmeo yupo. Ila kama mke wangu mimi hatoki. Unaleta mambo ya kishenzi hapa, nafikiri unakaa na mwenda wazimu hapa. Unakaa na mwanaume mwenye akili zake timamu. We mke wa mtu, we sio chokolaa. Au wewe unakaa jalalani hapa? Yaani kiasi kwamba mtoto amezaliwa, mimba 40, sijui nini, wewe unakuja kuniambia mimi taarifa eti ukirudi jioni chichonikuta jioni sipokukuta mimi ni nyumba ni iache peke yake, wataka ibiwe.
Na sipiki leo. Sipiki nimesema.
Okota fagio. Watu wanasema usipoheshimu kidogo hata kikubwa huwezi ukakiheshimu. Nataka uvunje fagio kisa ni 3,000. Hasira zako za kipumbavu nataka uvunje fagio kisa ni 3,000.
Sasa nimelivunja au nimeliweka hapo?
Umeliweka umelitupa.
Ehe, upiki kwa sababu nini? Mimi ni kakake Aisha.
Sasa mume wangu umenikataza kwenda kwenye sherehe. Narudi saa 6 tu nakuwa nimewahi.
Nimekuuliza swali, sijasema kwenye sherehe. Nimekwambia upiki kwa sababu mimi ni kaka yake Aisha.
Hapana.
Ah. Kwa hiyo inakuwa ni leo au siku zote, ili nisiwe naacha hela sasa. Nielekeze hapa. Ni leo ama inakuwa siku zote?
Nitapika haya.
Sijakwambia upike ama usipike. Mimi nimekwambia ni leo ama siku zote. Hilo jambo unatakiwa leo usipike. Ila nataka nijue ni leo au siku zote. Ili nikiwa natoka hivi nakula huko.
Nitapika.
Nimekuuliza, sijakwambia unapika upiki. Nimekwambia ni leo ama siku zote, jibu moja.
Ni leo.
Leo ndio ujisikii kupika. Sawa, sasa kama leo ujisikii kupika, mimi nakupa ofa, usiwe unapika siku zote. Sawa sawa, eh? Usiwe unapika siku zote, mimi nitakula huku huku nakukulaga. Sawa? Mimi kuna sehemu nakulaga.
Yaani wewe ndio maana unanikondesha wewe. Ah,
Nirudie tena kauli yako.
unanikondesha.
Kwa sababu wewe ulikuja hapa una mwili mkubwa kama organic, si ndio? Wasi umekuja hapa umekondeana, umekondeana kama chuchunge tu kama nani, umekondeana tu hapa kiajabu ajabu, afu unakuja kukondesha. Wewe hizo nyama umezipatia wapi? Hizo nyama umezipatia wapi wewe? Haya, niambie wewe ushawahi kutaka kula kitu gani umekikosa hapa ndani? Kwa mimi nakukondesha wewe kisa kwenda kwenye shughuli, si ndio? Haya sasa mama, kachukue mabegi yako, sawa, kapange vizuri nguo zako, uelekee kwenye shughuli, sawa eh? Sawa. Na ulipo nikupe. Ah, mimi nimekwambia kachukue
Sitoenda, nishakwambia sitoenda.
umemkasirikia nani? Mimi nataka nijue umemkasirikia nani?
Sijakasirika.
Ila hivi wewe ni mke wa mtu au ni chokola?
Ni mke wako.
Ah. Kwa hiyo sasa kama mke wa mtu unaamua kwenda kwenye shughuli, mumeo amekataa wewe usiende kwenye shughuli, umenuna, unagoma kupika. Kwa hiyo ina maana unatakiwa uende kwenye shughuli. Mimi nakupa ruhusa sasa. Sikuwa nataka ruhusa. Mimi nakupa ruhusa. Chukua mabegi yako, nenda kwa Aisha kwenye shughuli. Alafu swala la kurudi sasa, hilo niachie mimi.
Jamani mume wangu, sitoenda, si nishakwambia siendi.
Kwani mimi si nimekwambia niachie mimi? Changamoto iko wapi hapo? Eh? Kuna changamoto nyingine hapo? Wewe si unapenda shughuli? Wewe si una shida na shughuli? Kwa sababu shughuli hiyo imekuja ghafla. Shughuli hiyo ilikuwa haina taarifa. Huyo mtoto amezaliwa leo, 40 imefika leo, na leo leo watu wanafanya shughuli anatoka. Na wewe kwa sababu unakaa na kaka yako au kai na mumeo, ukaamua tu kama kutoa taarifa kwamba jioni mimi naenda kwenye shughuli.
Kwa hiyo nisije
Na mimi nakuruhusu sasa kaka kwa hiari, nenda kwenye shughuli ile, unachukua mabegi, unapaka nguo zako zote kwenye mabegi, alafu unaenda kwenye shughuli. Sawa sawa?
sasa
Wewe si unapenda shughuli?
mume wangu yaishe.
Panga nguo zako kwenye mabegi, nenda kwenye shughuli. Kuhusu swala la kurudi hapa nyumbani kwangu, hiyo taarifa nitakupa mimi. Kama ulivyoipata ya shughuli ndo na mimi nakupa hivyo hivyo.
Mume wangu.
Sawa sawa? Ajiandaa uende kwenye shughuli mama huyo.
Karibu. Ingia tu. Ingia.
Hapana. Nakuomba mara moja.
Mary. Eh.
Poa. Nakuuliza kidogo.
Umependeza.
Asante.
Karibu sasa.
Ah, tusikaribie ndani kama tunaweza tukakaa sehemu.
Naam?
Ndani hapana, kama tunaweza tukakaa hata hapa nje. Sijisikii kukaa ndani.
Ah, Mary.
Ndiyo.
Wewe umesema vizuri tu bana, mimi nakuja hapo, upo mwenyewe, mimi nipo mwenyewe. Nakuja. Sasa ndio ukaribie jamani, hata utake kupata na nili kifungua kinywa.
Amna, yaani tunaweza tukakaa hapa tu tukapiga story maana sijisikii kukaa ndani. Sijui ndani joto nini.
Ndani joto.
Mm.
Feni ipo.
Je,
Feni tu.
tunaweza tukakaa hapa tukapiga piga story mbili tatu.
Movie.
Mm.
Story.
Najisikia tukipiga story.
Ah. Ngoja sasa. Sasa hapa. Hapa. Hapo humo.
Tukae hapa hapa itabidi ukae.
Nani? Au ngoja niweke kwa hapa. Ule si unajua jua kali hii inaitwaga jioni. Hii inaitwaga jioni nakaa pale unakuwaga na kakivuli fulani hivi. Si unajua? Ndo tunakaa hapo tunapiga stori we. Nakujaga hapo wanangu. Napiga stori mpaka basi. Ah, vipi lakini?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda.
Mm.
Naona tangu umalize chuo yani sasa hivi mambo sio mabaya mimi.
Amna.
Unazidi kunawili, sio serious. Unazidi kunawili.
Aya, maisha ya chuo na nyumbani ni vitu viwili tofauti. Mm.
Kweli. Basi mimi nikajua yani baada ya kutoonana kipindi kirefu, utakuja utataka upajue ndani kulivyo. Maana muda ujue meli, muda kwelikweli. Na wewe ndo kama hivyo, yani wewe bana sijui kwa nini. Au mimi nakuaga na kusumbua. Maana kuna muda wewe kunijibu tu message. Shida kwelikweli.
Amna, nakuwaga nimechoka au nakuta na kazi. Alafu kuhusu sana kuingia ndani usijali. Yaani tu leo sijisikii kukaa ndani. Ndio maana mtu unaona nyumbani nimeondoka kwa sababu swali nyumbani muda mwingi nashinda ndani.
Wewe unapiga story tu.
Ndio maana sijataka kukaa, nataka tukae tu sehemu tupige story.
Story nyingi.
Ma TV TV au nishachoka mwenzio.
Kweli. Basi haina noma, haina noma, karibu. Ndio kama unavyoona hapa. Nimejishikiza hapa hapa. Naendelea kupambana. Alafu mimi shughuli zangu zile zile. Leo nafikiri nimeacha. Mimi shughuli zangu zile zile za mtandaoni. Ni kujinanili kujichukua chukua na nili video hizi kwa sababu sasa hivi mimi nafanya dance.
Mm. Ah.
Sasa hivi mimi nafanya dance kuona nakuaga na wanangu fulani hivi akina Kijo.
Mm.
Nachukua wale pale sababu ule ndo master. Ananifundisha fundisha baadhi ya step. Kwa dance yangu mimi naifanya kwenye dakika moja. Basi unajua kwa ajili ya WhatsApp status, Instagram, kuonaga nacheza pale tap tap.
Mm.
Na wasanii wanaposti sababu akina Mario ananiposti na hivyo hivyo. Huo ndo sio wenyewe wanatuita ma TikToker.
Ni jambo zuri. Ah.
Watu fulani hivi wa mtandao. Yaani mtandaoni huko unachakaa. Unachakaa. Kwani unataka kusema hujawahi kukutana nazo huko labda?
Mara moja moja sana, sio kivile.
Ndio hivyo tunajitahidi tahidi hapa kidogo.
Oh, sema.
Anko Musa.
Vipi ndugu yangu? Shemeji vipi?
Kama kaa.
Mama, ndio karibu.
Fresh kama kawa. Safi naona utawala.
Bwana ndugu yangu.
Mbona umetulia kwa nje sasa hapa vipi?
Tupo hapa bwana tunapata nuru kabisa ya dunia.
La, ma mtu anataka hata kuangalia video.
Hataki huyu.
Hapana.
Ah.
Anataka story tu hapa mbili tatu basi.
Anapenda kukaa nje. Ah, kweli. Vipi lakini mambo anasemaje?
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Hivi matokeo ya Man U ulipata?
Anko. Bora usingenikumbusha ndugu yangu. Mama. Mani huyu ameniboa mimi.
Wamekufa?
Wamekufa ndugu yangu, yani tena.
Mimi nilijua tu kuna dada mmoja hivi yule nikaona status yake nikaona anafurahia kwa sababu dada anapenda Liverpool, Matt nani yule Velo Vela. Ah, yule anapenda kinoma Liverpool. Sasa Liver yule.
Yule Liva yule. Naye.
Nikamwona nani ameweka status hivi nini anafurahia kampost yule jamaa nani si yule nani? Huyo Mbrazili si nani?
Waloshinda huyo Diaz au nani?
Diaz eh? Alishinda Diaz? Basi kamposti nikaona basi itakuwa Liver imeshinda.
Diaz yule katupiga bao.
Sasa sikupata matokeo fresh, nikasema ngoja nimtokee je hapa anaweza akacheki mpira jana.
Mimi hata unafikiri kucheki nimeucheki? Subutu mimi kanipitia Keito. Nimetoka kufanya mambo yangu muda umeenda, Keito anambia bwana twenzetu tukacheki boli. He, tupo njiani babangu. Mtu ndo anatupanga bwana huko mani washakufa mbili half time. Nikaona sasa kwenda kucheki kipindi cha pili mimi cha nini? Washakufa mbili.
Ah bwana ningebeti. Unajua nusu, unajua nikwambie kuna mtu mmoja akanitia uoga akasema bwana Man U anashinda. Nikasema je, wanashinda kivipi? Wale si Man U walikuwa kwao.
Mani sijajua bwana mimi hata kufuatilia sikufuatilia.
Yule jamaa sasa sema Man U wako kwao, akasema Man U akiwa kwao wanakuwa na nguvu kwa sababu kina Ferguson watakuwa wako juu pale.
Jamani. Jay.
Yaani hatuwezi tukapiga story nyingine zaidi ya hizo mipira. Mimi na mipira mimi sielewagi. Tuongeeni story nyingine basi.
Tunamalizia.
Basi tumalizie hii.
Umeona kwa sababu ukiwa pale nani ukiwa nani Maniu kwao. Ferguson lazima wawe juu kule, wazee wao kibao, kina Rooney kibao.
Kabisa.
Kwa hiyo pale unakuwa na uchawi mwingi, lazima washinde. Sio. Sasa kama wamechapwa basi kwao, basi wao.
Kama amekufa nyumbani aibu.
Sio aibu wale nani Maniu ni wateja always kwa nani kwa Liverpool. Muda wote yani wateja wa kila siku wanunua bidhaa. Ndio maana wamekaa sema safi safi.
Tafanyaje bwana?
Huko kuna mshikaji kaja kanifelisha kinoma, nini kwa nataka niwape Liverpool.
Je, mimi na njaa.
Na?
Mimi na njaa.
Sasa hapo sikilizia kwanza hapa tubadilishe story. Hivi mwanao Nanga bwana siku hizi si haba bwana ndugu yangu. Nanga yeye.
Nanga mlevi tu anazurura.
Anazurura wakati mimi naona kabisa kama ana nawili fulani hivi.
Sasa si zile bia sometimes zinafanya mtu unani unawili.
Anasema
Yale bia, umeona bia? Ukiinywa vizuri haikuchoshi, unawaka watu wanakuona kama una maisha hivi. Yule bia tu ana maisha, ana hela yote.
Hivi unakunywaga bia? Bia hivi.
Nanga anakula bia, yani we Nanga mlevi. Tena hajifichi, anaongea mbele za watu. Mistari yake ni bia.
Yeye bia tu.
Ni bia.
Basi mimi nikaona huyu akashakuwa bosi huyu kwa sababu
Sema ile ni safi sana kwa sababu unajua ukiwa una starehe ya
Je,
na
pombe.
mimi nasikia njaa.
njaa. Basi tubadili story. Hapa tubadili story.
Yaani hapa sasa cha kufanya hapa, mimi hapa nilikuwa nataka niende Tandika hiyo. Umeona Tandika pale nikachukua hivi mtumba. Sasa nikasema wewe nikupitia hapa, sasa nikajua unaweza ukawa free tuendelee sana, naona kwa namna mtu hapa.
Je, mimi nasikia njaa, mbona kunisikiliza?
Sasa hapa si ndio tunakula story.
Story na kwa mimi nataka chakula, mimi nakula story.
Basi hapa tubadilishe tu story.
Wewe shemeji, ulikuwa unaenda Tandika, wewe nenda Tandika.
Wewe mimi hapa nikuja kumpitia huyu kwa sababu huyu hapa ndio mwanangu ambaye kuna sehemu fulani hivi siwezi kufika hapa bila kwenda na huyu.
Sasa hii ipo vipi?
Huyu anabaki ananipikia, mimi nina njaa bwana. Mimi nataka
Hii ipo vipi? Mwanadada hapa alisema anakuja kunisalimia, sasa ndo nikaa nimemuita. Yaani mimi ungenikuta niko busy. Sema alivyofika hapa akasema kukaa ndani hawezi, bora akae nje ale story. Umeona bwana ale story.
Nakula kula story.
Ndio maana hapa tunakula kula story sana, naona bado ana
Tena hapa mnakula story mixer na upepo.
sana naona bado anasikia njaa.
Na upepo.
Hapa cha kufanya ndugu yangu. Wewe unaingia Tandika hivi? Twenzetu hivi.
Kwa kula.
Njoo mama.
Twende.
Wewe unaingia Tandika hivi?
Mimi naingia zangu Tandika.
Basi hapa tupitie hivi. Tudondoke hivi pale kwa Lulenge. Huyo hapa anachukua pale na niliki bajaji anaingia mtaani.
Tunaenda kula.
Maana hapa humu naona hajashiba, bora tule story njiani njiani hivi, tule mpaka tukifika huko mtu kashiba.
Barabarani hivi mpaka ifika huko atakuwa kashiba. Sababu kama mtu alikuwa anataka kula story hataki kukaa ndani, kwa hiyo huyu anataka hapa mpaka Tandika atakuwa kashiba.
Bora ale story za njiani. Twende mama. Au kavimbiwa.
Sasa mwaje anataka kula
Njoo basi, njoo ule story. Muona bwana, huyu kataka kula story, kuacha ale story tu.
cheese.